Waliouawa na tuna mashujaa watano ambao wametekwa, wamepotezwa na mpaka leo hatujui wako wapi. Na katika kategori hii wa kwanza ni ndugu Deusdedith Soka, mpaka anatekwa alikuwa na miaka 29. Ni kijana aliyezaliwa mkoani Kilimanjaro na amekuwa na makazi yake jijini Dar es Salaam. Deusdedith Soka alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema jimbo la Temeke na mwanaharakati mahiri. Alitekwa maeneo ya Buza, Dar es Salaam tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024 akiwa na wenzake wawili Frank Mbise na Jacob Mlai, na mpaka leo hawajapatikana na haijulikani wako wapi. Makamu mwenyekiti, katika maadhimisho haya ya kwanza naomba tumtambue na umtangaze ndugu Deusdedith Soka kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninamtangaza ndugu Deusdedith Soka kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Wa pili ni ndugu Mdude Nyagali Mpaluka. Mpaka anapotea alikuwa na umri wa miaka 36. Alizaliwa jimbo la Vwawa mkoani Songwe. Alikuwa na makazi yake wilaya ya Mbeya, mkoani Mbeya. Alikuwa mwanasiasa na mwanaharakati mahiri, asiye na kifani, jasiri, asiye na woga, aliyechukia dhuluma, mpenda haki, mtetezi wa rasilimali za nchi. Alivamiwa usiku wa tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2025 nyumbani kwake mtaa wa Iwambi jijini Mbeya na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi. Walimpiga na kitu kizito kichwani kilichopelekea damu nyingi sana kumwagika. Tukio hili lilifanyika mbele ya mke wake mpenzi na mtoto wake, na kisha watu hawa walitokomea naye kusikojulikana. Hadi leo ndugu Mdude hajapatikana. Makamu mwenyekiti, naomba umtambue na kumtangaza ndugu Mdude Nyagali Mpaluka kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninamtangaza rasmi ndugu Mdude Mpaluka Nyagali kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Watatu ni ndugu Azory Gwanda, mwanaume mpaka anapotea alikuwa na miaka 42, mzaliwa wa wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma. Alikuwa mwandishi wa habari za uchunguzi, habari ambazo zilimpa umaarufu. Kalamu yake ilikuwa kalamu iliyofunua mengi, akipigania haki na kutetea rasilimali za nchi. Alitoweka tarehe 17 Novemba mwaka 2017 Kibiti mkoani Pwani, na mpaka leo hajapatikana na haijulikani yuko wapi. Makamu mwenyekiti, naomba tumtambue ndugu Azory Gwanda kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Asante. Ninamtangaza ndugu Azory Gwanda kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Wanne ni ndugu Ben Saanane, mpaka anapotea alikuwa na miaka 33, mzaliwa wa Rombo mkoani Kilimanjaro, aliyekuwa na makazi yake jijini Dar es Salaam. Alikuwa ni mtumishi wa chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, makao makuu. Kijana mahiri, mchambuzi, mdadisi ambaye utumishi wake na maandishi yake na kazi yake ilimpa heshima iliyotukuka ndani ya chama na katika taifa. Alikuwa mahiri, jasiri, asiye mwoga, na alitoweka tarehe 15 Novemba mwaka 2016 jijini Dar es Salaam, na mpaka leo haijulikani na hajapatikana na haifahamiki yuko wapi. Makamu mwenyekiti, naomba tumtangaze ndugu Ben Saanane kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninamtangaza rasmi ndugu Ben Rabiu Saanane kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Na wa mwisho katika kategori hii ya waliopotezwa wasiojulikana wako wapi ni ndugu Juma Kaswahili, mzaliwa wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza, mwenye makazi yake Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Alikuwa mtiania wa ubunge katika jimbo la Magu. Alikuwa kijana jasiri aliyeunganisha Watanzania katika mitandao ya kidigitali yenye lengo ya kupaza sauti na kuzungumza yale ambayo yanastahili kuzungumzwa kwa mustakabali wa haki utawala bora na kudumisha demokrasia. Alitoweka tarehe 21 Mei mwaka 2025. Kijana huyu anakumbukwa kwa umahiri wake katika kuongoza mijadala na kusimamia mijadala katika jukwaa la Sauti ya Watanzania na majukwaa mbalimbali. Na mpaka leo toka tarehe 21 mwezi wa 5 haijulikani yuko wapi. Mke wake, watoto wake, marafiki zake na ndugu zake na wapiganaji wenzake kupitia Sauti ya Watanzania, Chadema na majukwaa mbalimbali, wote hatujui yuko wapi. Makamu mwenyekiti, naomba tumtangaze ndugu Juma Kaswahili kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Ninamtangaza rasmi ndugu Juma Kaswahili kuwa shujaa wa haki na demokrasia Tanzania.
Naam. Basi ndugu wa Tanzania wote ambao mmefuatilia na ambao mnafuatilia tukio hili kupitia television mbalimbali mpaka